Ni Jumanne ya Novemba 5 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Johnson Njozi. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amewaagiza watendaji nchini kuhakikisha somo la stadi za kazi linafundishwa ili wanafunzi waweze kujitegemea. Profesa Ndalichako ameyasema hayo leo wakati akijibu swali la nyongeza la mbunge wa Rombo Chadema Joseph Selasini. Akijibu swali hilo, Profesa Ndalichako amesema elimu ya kujitegemea imekuwa ikitolewa shuleni. Ametoa wito kwa walimu kufundisha somo hilo ili kuwawezesha wanafunzi kujitegemea. Siku moja baada ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere kuapishwa, CAG aliyemaliza muda wake Profesa Musa Assad Juma amempa ushauri wa namna ya kuendesha ofisi hiyo. Profesa Assad amemweleza kuwa ni vyema akawajengea uwezo watumishi waliopo kuliko kuwafanyia mabadiliko kwa haraka, kwa sababu hatua hiyo inaweza kuharibu utendaji wa taasisi.
Na labda niseme tu, mimi nimepokea ofisi hii kutoka kwa Bwana Uto 5 years ago, na naamini sikufanya any disruptions. Mimi huwa naamini kwamba changes zinaweza kutokea, lakini zitokee katika namna ambayo zimepangwa vizuri. Si mwaminifu wa mfumo ule wa kutoa watu wote and then unaweka new team, you do this and this. Usually kuna disruption. Disruption can be very expensive kwa institutions kama hizi ambazo mtu anajifunza kwa miaka mingi sana. Kufikia level ya DIG, mtu amekaa katika ofisi 10 15 years ndio anapata nafasi hii. Kwa hiyo ile experience yake ni muhimu sana kuitransfer kwa mtu mwingine. Ukifanya immediate disruptive changes utapoteza ile institutional memory and then things will become much more difficult kufanya.
Jana wakati wa hafla ya kumwapisha Kichere, Rais John Magufuli alimtaka akaisimamie kikamilifu ofisi hiyo na kuisafisha. Chama cha Mapinduzi CCM kimepita bila kupingwa katika vijiji 12 kati ya vijiji 62 na katika vitongoji 110 kati ya vitongoji 294 vya halmashauri ya Hai mkoani Kilimanjaro baada ya wagombea wa vyama vya upinzani kutochukua fomu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Akizungumza na waandishi wa habari leo, msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya Hai Juma Kasoga amesema.
Na tulikuwa na vitongoji 294 katika halmashauri yetu. Kati ya hivyo vitongoji 110 wenye viti wake wamepita bila kupingwa, au wagombea kupitia Chama cha Mapinduzi wamepita bila kupingwa, kwani vyama vingine vya upinzani havikuweza kujitokeza kwa ajili ya kuchukua fomu. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa fupi ambayo tulionayo kuhusiana na uchaguzi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Hai, kwamba vijiji 12 CCM imepita bila kupingwa kwa upande wa wenyeviti wa vijiji, na vitongoji 110 wamepita bila kupingwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi.
Na tuhitimishe matukio ya leo kwa habari za michezo na burudani, ambapo Yanga imevunja mkataba na kocha wake Mwinyi Zahera pamoja na benchi zima la ufundi sambamba na kuvunja kamati ya mashindano. Zahera leo asubuhi amefika mazoezini kwenye uwanja wa chuo cha polisi Kurasini na kuendelea na majukumu yake wakati timu yake ikijiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Ndanda ya Mtwara. Winga wa Yanga Mrisho Ngassa amethibitisha kuwa katika mazoezi yao yakisimamiwa na kocha Zahera, Ngassa amesema Zahera hajawaambia lolote juu ya uvumi wa kupoteza kazi yake zaidi ya kuwaambia leo jioni wataingia kambini tayari kwa safari ya kwenda Mtwara kuwafuata Ndanda. Mkongwe huyo amesema baada ya kumaliza mazoezi wameona taarifa hizo ingawa hawajatangaziwa lolote juu ya mabadiliko yoyote. Na hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani uzitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Mimi ni Johnson Njozi, nikutakie jioni njema. Asante.
Subscribe MCL Digital.